Hello Tanzania, mambo vipi? Karibu sana kwenye Extrement Extra Entertainment ya Thinkers TV. It's a beautiful day. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako. Full package tumeiandaa kwa ajili yako na hapo utaenjoy vitu ambavyo leo tumekuandalia. Na leo kwenye Extrement meza hii ameikalia STAR ZEAL all the way kutoka Lavi Davi City, and that's how we do it. Oi brother, inakuwaje?
Cool. Cool sana.
Kuna corona mzee, uogopi?
Haya. Noma kweli.
Harakati vipi lakini?
Ah, Mwenyezi Mungu anaweka heri zake, mambo yanakwenda.
Au sio?
Yeah.
Sawa bwana, tunazingatia yale yote ambayo ametolewa na Wizara husika ya Afya, japo kanipa mkono, lakini kuna masanitizer humu ndani, kuna madawadawa yote yale, kwa hiyo mambo utaweka sawa, au sio? Tuanzie tu short break, alafu tukirudi yako mengi ambayo tumekuandalia. Behind the camera anaitwa Peters 255. Alright, mwanzo nilikwambia pia kwamba yapo mengi kwenye Extra Entertainment, Extrement leo ambayo tumekuandalia, lakini before that hakikisha siku zote unatekeleza yale mambo ambayo umeweka wewe mwenyewe kwamba jamani, mwezi wa 4 nataka nifanye hivi, basi unahakikisha unafanya kwa wakati zaidi. 2020 hii hapa, bado dunia kuna changamoto kubwa sana ya ugonjwa wa homa ya corona COVID-19. Tahadhari pia inabidi ichukuliwe ili hili janga liweze kuisha. Kuna haja ya kuweza kupiga goti kuomba Mungu sehemu ambayo tumekosea, lakini pia vile vile ili haya mambo yote yaweze kuisha. STAR ZEAL, mara mwisho tulikutana hapa tukapiga stori nyingi sana kwenye Experiment.
Oi. Yes.
Miongoni mwa kitu ambacho bado naishi nacho STAR ZEAL fulani hivi wa AFRIMA. Hivi ameishia wapi?
Yeah. STAR ZEAL wa AFRIMA bado yupo, afu ndio 2020. Yes.
Sawa, leo naamini kuna vitu vingi ambavyo tutahitaji zaidi kuvijua mbali na tumeshafahamu sana maisha ya STAR ZEAL, muziki wake ukoje and stuff like that. STAR ZEAL, ngoma yako ya mwisho ambayo umeitoa ilikuwa inaitwa Riziki Yangu, ambayo ndio imetoka audio, bado video.
Riziki yangu. Imetoka out. Bado.
Ni miongoni mwa ngoma ambayo naamini watu mapokezi mpaka sasa hivi wazo unayonaje?
Bwana, it's big mzee. Mwenyezi Mungu ameleta heri zake, ngoma imepokelewa sana. Tofauti na ambavyo nilitegemea. Unajua nyimbo za design ile mara nyingi wanaume ndio huwa tunazipenda sana. Wanaume ni matatizo, lakini cha kushangaza hadi wanawake wameipokea. So ni jambo la kumshukuru Mungu. Mapokezi ni makubwa.
Watu wanasema STAR ZEAL unajua amepotea kwenye game ya muziki wa Tanga. Yaani sio STAR ZEAL yule wa mwanzo ambaye watu walikuwa wanamuona kwenye Bado Naishi. Yaani kama ni nyota imefifia hivi.
Watu wameumbwa ili waseme. Na kila mtu yuko na maono yake, kila mtu yuko na fikra zake. STAR ZEAL hajawahi kupotea. Tangu naanza, yani siku ya kwanza nasema naanza muziki mpaka leo mzee.
Unaweza ku maintain vizuri.
Yeah, nime maintain yani game yangu vizuri sana tangu na rap mpaka naimba. Yeah. Nipo kwenye mstari wangu ule ule.
Sawa. STAR ZEAL kwenye Bado Naishi alitoka na management ambayo ilisimamia ngoma zake, na kiukweli ile ikaenda mbali zaidi kuwa kutangazwa kwenye ma video, kwenye media mbalimbali kwamba STAR ZEAL na management ambayo ipo inasimamia kazi zake and stuff like that. Vipi sasa hivi management yako ndio bado ambayo inakusimamia? Kwa sababu katikati kuna story nyingi kwamba wewe na management yako mmevurugana, yani hakuna ambacho kinaeleweka.
Ambavyo umesikia ni sahihi, mimi na management yangu tumeachana. Yaani sio tumevurugana. Sio kusema tumevurugana ni kwamba tuna matatizo lakini tunawasiliana tuna nini hapana. Lakini mimi na wao tayari tumeachana, kila watu wanafanya kazi kwa namna yao. Yes.
Kitu gani ambacho kimefanya muweze kuwa na
Mimi nafikiri ni wakati. Wakati ukifika kama unafanya kazi sehemu, sababu hata wewe Kashmiri mimi naamini kuanzia hapa. Sehemu nyingi sana umepita na hivi. Lazima tupite hapa na pale kwa ajili ya kujifunza. Sehemu nyingine tunapitishwa ili kujifunza au kuwekwa sehemu fulani ili safari yako iendelee zaidi. So nafikiri ilipangwa iwe ni sehemu ya maisha yangu kupitia pale na niweze kumove on tena mbele.
Sawa, wakati huo wananzengo wamenituma kwamba jambo miongoni mwa kitu ambacho kinawezekana kimesababisha labda mwachane na management, kwamba management haifanyi kazi yake inavyotakikana, haiparticipate kwenye kazi kama inavyopatikana. Let's say msanii anataka kufanya jambo hili, haiwezi kufanya kile kitu kutokana labda na gharama na masuala mazima ya mtonyo. Hii imekaa vipi? Na ukweli ndani yake?
Unajua picha yoyote unaweza ukaiona kila mtu akatafsiri tofauti. Akatafsiri ambavyo anajua. Lakini sidhani kama management haifanyi kazi. Kama ingekuwa haifanyi kazi tungekuwa tunaona ngoma haziendi, au sio? Lakini ngoma zote ambazo walisimamia wao zinaenda. Ingawaje mapokezi ya ngoma zote ambazo nimetoa Ya Riziki Yangu ni makubwa zaidi kuliko mapokezi ya nyimbo zote ambazo niliwahi kutoa awali. Kwa hiyo nafikiri kazi inafanyika. Chanzo cha kuachana mimi na management yangu nafikiri ni wakati, yani ni wakati tu ulifika ikawa okay.
Mkataba umeisha au wakati gani? Kwa sababu kwenye huo wakati kuna vitu vingi ambavyo watu wanavifanya, au sio?
Kweli kweli.
Ni mkataba umeisha ama ni kitu gani?
Mkataba bwana, mkataba ni mambo ya asili sasa baina yangu mimi na kampuni, kwamba ni makubaliano yangu mimi na wao. Lakini muda wa mimi kufanya kazi, kila mtu ana timing yake. Nafikiri muda wangu mimi mwenyewe binafsi wa kufanya kazi na hao jamaa ulikuwa ushafikia. Kwa hiyo mimi nikaona that's time ku move on, naweza kukaa na watu wengine, kufanya vitu vingine na vitu vikaenda.
Okay.
Yes.
Hivi kuna watu wakisema STAR ZEAL ni mjeuri sana, yani ni kijana fulani ambaye kwenye management labda hawezi kutulia, ni mjeuri sana, yani akiamua lake ameamua, ana kiburi fulani hivi.
Aliyesema hivyo nani sasa? Si wao? Au sio? Sijasema mimi. So mtu mimi anaweza kudefine vyovyote anavyotaka. Mtu yoyote anaweza kudefine vyovyote anavyotaka. Anadharau, hana akili, anajisikia vyovyote mtu unavyotaka unaweza kumdefine. Lakini mimi mwenyewe ndo najua niko na nini, niko na nini. Kwa sababu ukisema mimi ni mjeuri ina maana ingekuwa takriban ya watu wengi sana siendi nao sawa. Lakini unaweza kuta wao wanasema mimi ni mjeuri, anijui, anisikia, au yeye kaambiwa na mtu ambaye yuko tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi huwa sijali mtu yote anavyoni define, that's good. Bali mimi mwenyewe najikubali and automatically. So unavyochukulia mimi naona baridi.
Na sasa kwa sasa hivi ambapo unafanya kazi wewe mwenyewe as a solo artist, mtiririko wa utoaji ngoma kwa upande mmoja ama mwingine. Sasa hivi umeachia ngoma inaitwa Riziki.
Yes.
Riziki Yako, right?
Riziki Yangu
Ambayo video naamini inafuata hivi karibuni.
inafuata. Sasa tumalize hata wiki moja tumalize video iko tayari.
Na unakaaje mtiririko wake wa utoaji ngoma kwa upande ambapo sasa hivi uko mwenyewe, kila kitu unakisimamia mwenyewe, au kuna management nyingine ambayo upo chini yako?
Mimi unajua kila msanii anatakiwa kuwa na teamwork. Mimi nina teamwork, sina management. Tunasaidiana, tunasapotiana baina yangu mimi na marafiki zangu wa mtaani ambao wao hawana pia kama mimi.
Oh yes.
So wanatoa hiki, tunatoa kile, tunafanya jambo na linakwenda kusaidia. So mtiririko wa utoaji ngoma hatujapanga muda kwamba tutakuwa kila baada ya muda fulani tunaachia nyimbo, kwa sababu muziki sasa hivi hauko hivyo kwamba baada ya muda fulani unaachia nyimbo. Muda wowote mtu anaachia nyimbo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa nimeachia Riziki Yangu, lakini leo usiku ukakuta YouTube nimepandisha nyimbo nyingine, kwa sababu mimi ndo msanii ambaye naongoza kupandisha nyimbo YouTube. Yaani naweza nisimalize wiki nikapandisha wimbo YouTube kwa Tanga hii.
Kwa Tanzania ama?
Yaani nisimalize wiki nikapandisha nyimbo YouTube. Umeelewa? Kwa hiyo utoaji wa nyimbo sasa hivi haunaga cha mfumo kwamba sijui mpaka muda fulani muda fulani, hapana. Mimi muda wote naachia nyimbo. Muda wote. Na muda wote nitaka kukaa kimya nakaa kimya. Yes.
Sawa.
Timing tu.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi, kwa mziki ambao sasa hivi unaendelea, kitu gani ambacho unahisi kinakukwaza sana kwenye kufanyikaji mziki, haswa kwa production zetu ambazo kwa Tanga, let's say, kwa sababu tuna base Tanga, au sio? Na ni Extra Entertainment, kwa maproducer wa Tanga, kitu gani ambacho unahisi yani haupendelezewi nacho yani kwa maproducer ambao wanafanya?
Kwanza sasa hivi tunatakiwa tushukuru sana maproducer wetu wameimprove sana. Wameendelea sana. Wanafanya vitu kama tuko Tanga, unajua vitu vikubwa vinafanyika, wameendelea sana. Lakini nafikiri kinachonikwaza sana sana kwa maproducer wetu ushirikiano. Hasa wako na ushirikiano. Yaani unaweza kuta wawili wanapatana basi ni hawa hawa. Hawa hawapatani na hawa. Yaani ndio ilivyo. Na nafikiri hii si kwa maproducer tu. As ni mpaka media zetu hizi, ma record label haya, pata label hii, pata label hii. So inaharibu muziki wetu yani kwa namna moja au nyingine. Wasanii, yani hivyo yani unajua ukichunguza vizuri STAR ZEAL sio mtu wa bata sana. Huwezi kumkuta kwenye bata. STAR ZEAL sio mtu wa kujichanganya sana na wasanii. Kwa sababu gani? Wako na vitu fulani hivi ambavyo mimi nafikiri natofautiana nao. Mimi nina maono, yani naona kabisa wanangu tukifanya hivi tukifanya hivi hivi tunafika. Lakini mtu anaweza kumwambia bro hapa tufanye hivi tufanye hivi, akaona dogo anajifanya mjuaji. Anajiona kashatoka, anajikuta yeye anajua sana. So inabidi ukae na vitu vyako wewe mwenyewe, ufanye wewe mwenyewe. Atapoona atakayehitaji kufuata njia ambayo umepita, that's good. So ushirikiano hamna. Yes.
Bana, kwenye Extra Entertainment leo tupo na STAR ZEAL kichwa panzi, mimi namuitaga hivyo, au sio, himself. Kuna burudani gani ambazo STAR ZEAL bali na mziki ana enjoy zaidi akiwa labda yuko home, akiwa sehemu yoyote, ukiachana na mziki, kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya labda apate burudani zaidi.
Mimi burudani yangu ni mwanangu aisee. Imran mimi ndo burudani yangu sababu yes.
Una mtoto, right?
Imran unapomwekea ngoma, na ngoma yangu moja mimi inaitwa Rocky.
Huwa nikimwekea hata kama analia ananyamaza. So hii yani yule ndio burudani yangu yani. Popote pale, yes.
Na wife umeoa ama ni vipi yani?
Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaoa, lakini kwa sasa hivi bado. Mungu mwenyewe akihitaji, wakati ukifika ndugu yangu nitakuletea kadi hapa ya mwaliko. Yeah.
Sawa, na tuje kwenye upande wa Riziki. Riziki producer ambaye amefanya ni nani?
Producer ni producer wangu wa miaka yote wa siku zote, Kasim Waleo.
Kasim Waleo ndo amefanya Riziki.
Audition. Najua ile riziki yangu ilikuwa na story moja ndefu sana. Kuna kipindi nilikuwa na break kidogo ya kufanya muziki, nikahitaji ku refresh mind, nikaondoka Tanga nikaenda Dar. Nikaenda kutana na studio pale, kakaa na mwanangu mmoja yuko Mwanza, ni producer, akanitumia beat. Tumia beat nikaisikiliza, nikaona naweza nikafanya jambo, ndio ilipotokea riziki yangu pale. So nilipoifanya nilijisimamia mimi mwenyewe kila kitu, vocal nini, nikawa niko nayo, lakini nilipokuwa niko nayo kila nikisikiliza nilikuwa namsikia kabisa mtu fulani hapa akifanya jambo, ngoma itakuwa kubwa sana. Kwa nikamtafuta bwana Kasim Waleo, nikampa ile ambayo nilifanya, nikamwambia mimi nataka tufanye hii, tunafanyaje? Na pale mimi ni nyumbani Tam Records all the time. Kufika akaniambia basi tufanye. Poa, tukasikiliza ile, tukachukua baadhi ya vitu tukapiga, tukapita nayo, ikaisha hivyo.
Nikurudishe nyuma kidogo. Hapo hapo Tam Records, unajua kulishawahi kuwa na mzozo ambao uliletwa baina ya management kipindi ambacho upo pamoja na Tam Records, ikawa kuna ugomvi yani huo ndio ukweli ambao upo. Hii kwa sasa hivi mambo ni fresh.
Mambo ni fresh sababu STAR ZEAL ni mtu ambaye akijua amekosea mwepesi sana kuomba msamaha. Ukiona umetofautiana naye kuomba msamaha ujue umemkosea. Yeah, STAR ZEAL naye yupo hivyo. Yaani akijua amekosea, brother atakuomba msamaha. Lakini akijua kwamba umemkosea au yani ukimwona mmetofautiana alafu haja kuomba msamaha, ujue wewe ndio umemkosea.
Yes.
Ndio ipo hivyo STAR ZEAL.
Sawa, na STAR ZEAL still bado, yani kuna baadhi ya watu wana kama wanachanganya mafaili hivi, si ndio? Na hili swali huwaga nakuuliza mara kwa mara kwa vile kwa sababu still bado yani watu wanahisi STAR ZEAL ambaye ataenda kwenye competition na STAR ZEAL ambaye atakuwa labda wa studio, yani in short wa studio ni wa tofauti. Means anajiamini sana kwenye kurap akiwa kwenye umati, lakini anapokuwa studio anajiamini sana kwenye kuimba. Hii imekaa vipi?
STAR ZEAL ni talented boy. STAR ZEAL anafanya muziki wote. Unaelewa? So STAR ZEAL anaweza akaimba, akaacha kuimba, akarap, akakaa nafasi ile ile ambayo yupo au akazidi.
Lakini kwenye kuna mziki ambao unahisi mimi huu unanipeleka, kwa sababu kila mtu anafanya kitu kiweze kumpatia matokeo.
Mimi hata namshukuru Mungu bwana, ndugu yangu, muziki wote mimi unanipeleka. Kwa sababu ukisema mimi naimba, mimi na mabengas kibao ambayo ni tofauti na kuimba, ni kama nina rap vile pia. Kama Hogo unaijua nadhani. Umeona muziki kama ule. Kwa hiyo naweza nikaacha hizi za kulalamika nikaja kwenye muziki ule. Tena watu wakasema ah, bora tu ungelalamika vile vile, lakini nikija huku unashangaa nimesogea tena. Kwa hiyo mimi muziki wowote nikifanya, Mwenyezi Mungu anajalia, watu wanapenda na wananipokea. Na nina video pia ya hip hop tayari nimeshoot. So watu wanaonikubali kwenye hip hop wajiandae kwenye hiyo.
Sawa, mimi naweza nikasema kama labda hujiamini, yaani the way mimi ninavyoona. Kwa sababu gani? Labda unahisi yani kama bado napiga anado nikipiga kwenye hip hop ni cheki huku na tucheki huku, inawezekana ikawa ni hivyo.
Tunajaribu huko na Hapana, hip hop ni sehemu ya maisha yangu. Mimi naishi hip hop mpaka leo. Unaelewa? Nataka kuishi kuimba, hali utakuja kusema STAR ZEAL anavimba, wasanii wa kuimba wanavimba sana. Unaelewa? Naishi hip hop mpaka leo. Mimi ukiniangalia uvaaji, yani nipo kwenye hip hop. Uongeaji nipo kwenye hip hop, lifestyle nipo kwenye hip hop. Yaani bado niko still naishi hip hop. Lakini muziki ninaofanya sasa hivi sio huu hip hop. Kisikiza mashairi yangu mimi naandika ki hip hop. Unaelewa? So hip hop in my blood, lakini kuimba is my business. Unanielewa sijui hapo?
Sawa bwana, STAR ZEAL kuelekea Lavi Davi City Tanga leo kwenye Extra Entertainment, and I hope una enjoy kabisa.
Yeah.
Bana, drop pia comment yako hapo kwa chochote kwa lolote, alafu mambo yatakuwa sawa zaidi. Labda tunamalizia malizia, ongelea kuhusiana na ngoma yako ya Riziki na watu pia wanaipata vipi kwenye platform zako za social media and stuff like that.
Kwa sasa hivi hatujaiweka sehemu yoyote, tumeiweka YouTube tu pale. Riziki yangu. Nilikuwa nafikiria kusema niipeleke kwenye platform zote, iTunes, Boomplay, nini, na process zote ziko tayari. Kwa nafikiri itapatikana kote. Kwa hiyo nikawa ni mwoga kidogo kwa sababu sijawahi kuweka nyimbo kwenye platform. Nimekuwa ni mwoga kwa sababu Nimeona nitaweka audio, watu wakitaka video inakuwaje? Inabidi nipandishe video, alafu baada ya hapo nipeleke nyimbo kwenye platform za streamers hizi ambazo watu wanaweza wakastream Audiomack wapi, iTunes wapi huko, Deezer wapi, unajua eh? Na wimbo uko na plani nyingi sana. As hii corona kidogo kama imestopisha vitu vingi. Video yangu ya riziki yangu ilikuwa na street video launch. Unaelewa? Hii nafikiri itakuwa ni kitu tofauti sana. Sidhani kama imewahi kufanyika. Kwa hiyo naiongea hapa ili hata mtu akifanya ajue kabisa StarZeal alishaiwaza before. Street video launch ipoje? Nachukua projector, umeelewa? Nachukua mziki, naalika watu, naenda ku release video yangu mtaani. Na katika mitaa kwa Tanga nzima niliarrange mitaa 12. Umeelewa? So mitaa yote hii ningefika, lakini kutokana na corona hii hakutakiwi mikusanyiko nini, imebidi tuiahirishe. So tutafanya kwa next project after Ramadhani. Umeelewa? Tutaifanya hiyo. Ilikuwa kuna hiyo street video launch, kuna media tour sehemu tatu ambazo kwa tayari nimeplan. Tanga sija plan media tour.
Kwa nini?
Nimeplan Zanzibar, Morogoro, Dar es Salaam kwanza, sehemu hizi tatu.
Au unahisi kwamba usha
Hapa mimi ni nyumbani. Umeelewa? As media zetu kwanza, narudi kwenye hizi media zetu. Sidhani kama hazisupport. Zina support sana muziki. Lakini sijaona kama wana support muziki wa wasanii wa Tanga. Ila zina support sana muziki. Sijaona kama zina support wasanii wa Tanga. So mwisho wa siku unaona kama vipi baridi, mimi nitaachia wimbo wangu YouTube. Mwenye shida nao atakayeupenda ataufuata, atauchukua. Atauweka DJ Mwanga, anautaka ataufuata, atauchukua. Umeelewa? Lakini kupeleka wimbo wangu leo na upeleka leo hii, unapigwa leo alafu unazimwa. Haupigwi tena. Bado inauma, unajua eh? Yeah.
Sawa bwana, kwenye THEEXTREMENT leo StarZeal amefunguka mambo mengi and I hope pia umeweza kufahamu. Lakini sasa kama unahitaji pia kuweza kutazama video yake, unaweza ukaingia kwenye platform yake ya YouTube hapo kaandika StarZeal, right?
StarZeal yani STARZEAL. Hapo ni YouTube, lakini ukiingia Instagram pale unaandika StarZeal 5. STARZEAL, unaweka 5 mwisho, unakuwa hapo umenipata complete kabisa.
Sawa, unafahamu viongozi wa serikali, si ndio?
Viongozi wa serikali? Si sana. Mimi si mtu wa serikali sana. Sichanganyagi sana na hayo mambo.
Sasa ufahamu uongozi wako ambao unakuongoza, hiyo inakaa vipi?
Mimi uongozi wangu ni mimi mwenyewe, mimi ndio kiongozi.
Kwa hiyo serikali yako hauitambui yani?
Mimi serikali yangu bwana, ndugu yangu namtambua rais, namtambua waziri mkuu, namtambua makamu wa rais, namtambua waziri wa afya, unajua?
Basi tujie waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 4.
Waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 4. Kassim Majaliwa.
Mwanangu umetisha sana kuda dade.
Au sio?
Bwana, waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 4 StarZeal katuambia Kassim Majaliwa. Sasa unaweza ukamchana hapo ni nani kwenye comment, alafu ikawa ni mzuka zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako. Behind the camera naitwa Peters 255 na hii ilikuwa ni Extra Entertainment ya Thinkers TV. Till next time, bye bye.